Wanangu waandishi wa habari, kama mnavyojua mimi naitwa Flora Mtegoa, jina maarufu naitwa Mama Kanumba, mama yake na marehemu Stephen Charles Kanumba. Wanangu, siku ya leo nimewaita, nina neno langu, nimeona nisikae nalo moyoni. Sisi binadamu tunapita, wakati wote Mungu anaweza akakupenda zaidi akakuchukua. Nilichowaitia wanangu, kuna mambo ambayo Mungu anakuletea kama miujiza. Mimi nilikuwa nimekaa nyumbani, sijui mbele sijui nyuma. Huyu kijana simjui, hanijui, labda yeye ananijua kutokana na hiyo mitandao yenu. Kaenda moja kwa moja kaburini kwa mwanangu, kaona, kasali, kafanya vyake, ananifata, mama, labda nilikosea nikaenda kaburini kwa mwanao bila taarifa, lakini mimi nilikuwa shabiki wa Kanumba na naendelea kuwa shabiki wake, na wewe ni shabiki wangu. Mimi ni mpiga mziki. Nikamwangalia nikauliza, kweli Kanumba uliacha mbegu bora duniani. Hatuko na wewe kimwili, lakini kiroho tuko na wewe. Kwa kweli iliniumiza sana, katoka huko mbali Kongo kuja mpaka hapa kuhangaika kunitafuta, hanijui simjui, ningeweza kumwitia hata mwizi, lakini kwa mapenzi yake ya dhati kasema nifike kwenye kaburi la Kanumba na nimuone mama yake. Kwa kweli waandishi wa habari, ni kitu ambacho kinanipa faraja, kinanifurahisha na kujiona kwamba mwanangu alikuwa mtenda mema, japo ni binadamu akosi mapungufu, lakini nahisi mengi yalikuwa mema. Ndio maana watu wanatoka pande huku na huku kuja sijui niite kuhiji, sijui kufanya kwenye kaburi lake. Nashukuru sana mwanangu, nakushukuru sana kwa hali hiyo, na mimi nakusapoti huo mziki wako, japokuwa hii Bongo Flava yenu mimi sijui, mimi ni wale wa zamani.
Asante sana. Asante Za zamani.
Zilipendwa.
Naelewa zilipendwa.
Zilipendwa akina Msondo Ngoma, nani wengine, Ngurumo, Makwizi, lakini nakusapoti tukote.
Msongoma. Ngurumo, Makwizi.
Nimefurahi sana sana sana, yaani ni jambo la faraja na nafarijika. Ni wengi wanakuja wananipa taarifa, Mama Kanumba, tunaomba tufike kwenye kaburi la Kanumba. Nikasema halina kizuizi, karibuni sana. Kwa kweli nashukuru sana wanangu waandishi wa habari, hilo ndo dukuduku langu nililonalo moyoni, kuona kwamba watu wanaendelea kumkumbuka Kanumba miaka 12. Asanteni sana.
Yeah.
Karibu mwanangu.
Asante. Na mimi nasema asante mama kwa mapokezi, asante kwa kukaribisha na kwa kukubalia wito wangu. Nashukuru sana. Ilikuwa ni ndoto toka ningali mdogo kukutana na Kanumba, lakini sikubahatika kukutana naye. Basi Mungu amefanya yake, na hivyo nikasema acha nikapambane, siku moja tu nitafika mahali alipopumzika, na ndio hivyo Mungu amesaidia, nimefika, na nasema asante au kuchukulia jambo vibaya, na mimi nakuwa inanisaidia. Kwa majina naitwa Burna Boy, nafanya music Burundi. Yeah, nafanya music Burundi. Nimesema jinsi nafika Tanzania, jambo la kwanza kabisa acha nifike kwanza kaburini kwa Kanumba. Kwa ilikuwa ni dream kabisa. Nilikuwa nataka hata act hata siku moja ndani ya nyimbo yangu, lakini Mungu kashapanga yake. Ndio hivyo wa Bongo Flava tunasema ya, nahitaji support yenu mimi kama mdogo wenu, ili na mimi muziki wangu upande mbele, sogee mbele, tuendeleshe alichokipanda Kanumba. Hata kama amekuwa anafanya kwenye movie, tunaweza tukaendelea hata kwenye music. Yeah.
Asante sana.
So, sasa tumepumzika tu. So nilimpokea ndugu Burna Boy akitoka Bujumbura. Alikuwa anakuja kwa lengo la kuona kaburi la Kanumba. So Kanumba ni brother, nikaona sina budi kumkaribisha ili aende akatizame kaburi la brother. After hapo aende akatoe shukrani kwa mama ambaye ndiye mama Kanumba, ambaye ni mamangu naye vile vile. So nishukuru Mungu, mama alikuja akaitikia wito, akampokea mwanae vizuri. Hadi sasa hivi wako hapa, tumepokelewa na media vizuri na interview wanafanya vizuri. Sina budi kusema asante sana mama kwa moyo wako huo. Nilifikiri kwamba labda unaweza kumkunjia mwanao, ametoka safari ya mbali Bujumbura kuja hadi hapa, nikajua labda unaweza kumkunjia, Ila kwa heshima yako nashukuru sana, respect.
Hapana.
Asante sana.
Asante, na mimi nawapenda sana especially wa Kongo, yani sijui unakumbuka kile kitabu cha The Great Foreign Tree kilitungwa na Mkongo, katoka Canada kaja Tanzania.
Ndio. Ya, nakumbuka. Ndio.
Yani Mungu awabariki sana,
Amina.
Asante.
ubarikiwe sana mwanangu.
Na uzidi ubarikiwe mama kwa moyo wako.
Siwezi kujua, lakini mimi kwa upande wangu mimi naona faraja, manake wamekufa wangapi? Kwa nini Kanumba? Kwa hiyo kama ataona ananitumia au sijui nafanya nini, mimi sijali, ila namwambia Mungu wangu, why Kanumba? Wote waliokufa, lakini Kanumba bado yuko kwenye history. Kwa hiyo mimi kwangu mimi sioni tatizo.
Wewe unafaidika na chochote labda?
Ah, no, sifaidiki na chochote zaidi ya kumwambia Mungu asante. Mimi ni maskini na nafikiri mmeniona hapa nimeingia na pikipiki bodaboda. Kwa hiyo sifaidiki na chochote, lakini kama watu au mtu ataona kwamba Mama Kanumba mbona akiitwa hapa anatumika hivi anatumika hivi, akaamua kunipa usafiri au chochote, nitapokea, nitashukuru, lakini siwezi kusema kulaumu au kuchukia kwamba natumika. Hapana.
Mimi sitaki kuwataja majina. Mwanao alikuwa na marafiki wengi sana na wapo wasanii ambao amewatoa hapa hapa kwenye tasnia ya filamu Tanzania. Je, huwa wanakucheki, unazungumza nao, wanasali wote wanatoa, wanakumbuka labda tulitolewa na Kanumba tumpe mama kitu fulani?
Kuna nisoma kwenye mitandao yetu wakasema wema una risiti.
Ndio.
Kwa hiyo sina ugomvi nao, nikiwapigia napokea, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sina tatizo nao,
Lakini watu wanakuonaga unalalamika sana kwamba maisha magumu na nini.
hapana. Maisha magumu sasa hivi ni kwa kila Mtanzania. Mimi siwezi kumlalamikia mtu eti anisaidie, hapana. Na sidhani kama nishawahi lalamika. Kipindi kile wakati mwanangu anaumwa huyu mdogo wake na Kanumba alikuwa anakaa naye, basi sijawahi lalamika kwingine kokote, na siwezi kumlazimisha mtu anisaidie. Na ninachoshukuru bado na nguvu na macho. Kwa hiyo
Unaigiza sasa hivi, kuna kitu unapata kinakusaidia sasa hivi kuendeleza maisha yako, au wamekupa platform uonekane ili pengine upate business nyingine?
hapana, bahati mbaya au nzuri, shule nimeenda.
Okay.
Ni mzee na karibia miaka 70, lakini namshukuru baba yangu na mama yangu alinipeleka shule. Kwa hiyo siwezi kucheza hivi hivi kwa kumfurahisha mtu. Ile ni biashara.
Okay, Mama Kanumba, mimi ningekupongeza sana, lakini nilikuwa na maswali mawili tu. Swali la kwanza ni kuhusiana na wale wa Nigeria wale kina Mr. Jones ambao walikuwa wanaigiza na Kanumba. Haijawahi kutokea labda miongoni mwao wakakucheki licha na yule ambaye alikuja hapa kaburini ukaenda kuona kaburi pale?
Ramsey no.
Yeah.
Hawajawahi nicheki. Labda unajua haya mambo ya mitandao yamekuja, tumeshastaafu akili na kazi na kila kitu. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu. Hawajui hata namba zangu, hawajui nini. Huwezi kuwalaumu, lakini wako vizuri, nasikia wanaoendaga huko wanaulizia sana. Sasa kama ningekuwa navijua hii mitandao yenu, tungeweza kuchekiana.
Mimi na swali kwa msanii.
Kingine kitu sio kusema eti kwa promotion. Mimi nimeenda kaburini kwa Kanumba wakati nimefika, alafu nikaenda kumuona mama. Nikamwambia hivyo ni mimi ni mwanamuziki ndio maana nimefika pale. Sasa kilichonileta. Alafu mama akasema mtoto wangu na mimi nitakusaidia. Acha na mimi niseme jinsi umekuja nikupokee mbele za watu. Ya, ndio maana unaniona niko hapa, sio kusema kwa promotion bado.
Kilichokuleta ni kuja kuona kaburi la Kanumba na mamake. Two things only, right?
Nilikuwa na business zangu nyingine, lakini cha kwanza nimesema nikifika ni kaburini kwa Kanumba afu nikamwone mamake. Na mama ndo akanifikisha hapa nilipo. Ya, ndio nasema tena asante mama.
Na kitu gani ambacho wewe kimekusukuma mpaka ukasema ukifika tu cha kwanza ni kuona kaburi la Kanumba? Kitu gani ambacho?
Mi toka niko mtoto nilikuwa napenda Kanumba sana. Hata jinsi alikuwa ananyolewa, sijui style yake, ndio na mimi nilikuwa nafuatilia hivi. Lakini sasa kwa bahati mbaya sikubahatika kukutana naye. Nikasema acha nifike hata mahali anapolala na nikamuone mama basi. Cause ni photocopy ya Kanumba kabisa.
Yeah, hapo nafarijika hata machozi kwa ndani but nafarijika.
Yaani huu mkichwa mkubwa huu.
Tegemea kutakuwa na mwendelezo wa kuja mara kwa mara kumuona mama, kwa sababu ushakufahamu na ushafika kwenye alipolala Kanumba, au hii ndio itakuwa ndoto yako imekamilika na umechimba maziko?
Hapana, mimi itakuwa ni kiendekezo kabisa cause mama amenipokea vizuri, ndio maana unaniona hata niko hapa. Yaani sio eti nakata mguu kabisa, hapana. Nikifika napita kula ugali kwa mama.
Nini umejifunza baada ya kufika hapo, kwa sababu wewe ni msanii, licha ya kuona kaburi la Kanumba na mama Kanumba, kitu gani kingine umejifunza kwa ajili ya career yako?
Ya, kwa ajili ya career yangu nimejifunza vitu vingi sana na nimesikia nafarijika cause imenifungua macho na nikaona jinsi gani ukiwekeza matunda mazuri mbele huko ya safari unakuwa ni mzuri. Cause Kanumba na miaka mingi toka atoke duniani, lakini bado tunampenda, bado tunatazama movie zake, na ndio maana unaona hata mama anatupokea. Yeah.
Tanzania hapa kuna wasanii wengi na wewe umesema kuwa ni msanii.
Yeah. Yeah.
Ni msanii gani ambaye unapenda kufanya naye kazi kwa Tanzania ikitokea fursa?
Ikitokea fursa, mimi huwa napenda ma legend niseme, wale waliotangulia nawapenda. Yaani ikitokea fursa kufanya collab na msanii fulani nafanya. Ikitokea huu nafanya. Yeah.
Msanii gani? Msanii gani hasa?
Wako wengi kweli, wako wengi kwa kweli. Yeah.
Kitu cha kushangaza wakati umefika na ukapokelewa na kaka hapa anaitwa Haruna, ulimwambia hauendi popote, usiende na magari na mabegi yako kwenye gari, upite pale kaburini kwa Kanumba, ukaenda.
Yeah.
Labda ulikuwa matarajio yako ilikuwa ni nini hasa? Ni kitu gani ambacho ulikuwa umekijenga kwenye picha yani tangu unatoka Bujumbura unakata mitaa mpaka unafika?
Mimi naweza sema kama nilikuwa kama vile una release dream yako. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani kabisa toka utotoni nikakutana na Kanumba. Lakini bahati mbaya sikukutana naye. Lakini kufika hapo nikakuwa kama naona picha yake nikakumbuka mambo mengi sana. Kwa hiyo hata nilikuwa fuata nikitongoza maneno yake ndio natumia kidogo.
Labda
Na mimi natongoza. Ndio.
kama maneno gani?
Mengi sana.
Kama maneno gani?
Mengi sana.
Kama mojawapo. Mojawapo.
Mojawapo. Tunaomba mojawapo. Mojawapo.
Mojawapo tu.
Hiyo ngoma ikivuma vumvu.
Najua ulipotoka kule na ulipotoka kwenda kufika kwenye kaburi la Kanumba, kuna picha uliijenga kwamba nikifika labda nitakuta hivi, nitakuta labda yani kuna vitu au kuna vitu fulani viko pale. Yaani nini ulichokuwa umekijenga?
Yeah. Yeah, mimi kwanza nilikuwa najiuliza, je, nitafanikisha kupafika? Lakini brother Haruna akaniambia usijali mdogo wangu, nitakuonyesha mji. Yeah, kafika nikaona sawa.
Maana tulipokuwa tunaongea kabla nilikuwa na koji ukaniambia ulihisi kwamba utakutana na ulinzi mkubwa pengine.
Yeah, nimekuwa naogopa nafikiria labda kuna bodyguard wanachunga 24 hours kila siku. Lakini Mungu amesaidia.
Kuna mwingine?
Toa shukrani kwa waandishi wa habari kwa kufika. Natoa shukrani kwa dhati sana kwa mama kwa kukubali wito, bado una safari, una mipango yako mengi, lakini nasema asante sana. Na kitu naweza nikawaomba waandishi wa habari na watu wanaotusikiliza wakasapoti kazi zangu. Because na mimi nataka nianze collaborate na Watanzania, nikafanye music na Watanzania. So nawaombeni sana mnisapoti. Napatikana kwenye fursa zote kwa jina la Bala Boy. Ni Bala Boy. Yeah, napatikana kwa jina la Bala Boy. So nawaombeni sana mkanisapoti ili tuwe pamoja tusonge mbele.
Tupa kionjo labda kidogo, tupa kionjo kidogo cha muziki yako.
Weka kionjo.
Okay. Girl, now you're my priority. Let me make you my property. Iyo ma, iyo ma. Semacho wakaicheki YouTube. Asante.